Hello, habari. Naitwa Kipera. Ni matumaini yangu unaendelea vema na majukumu yako ya kila siku. Leo tunakwenda kuangazia watu wenye vipaji vya kushangaza zaidi duniani. Mauro Tori. Huyu ni msanii maarufu sana Ulaya ambaye huvaa uhusika wa mavazi ya bluu akifanania na msanii wa filamu aitwaye Gin. Huonekana kwenye movie kama mcheshi na mwenye kusaidia. Hivyo msanii huyu huigiza kama msanii Gin kwa kukaa mtaani kwa namna kama yuko kwenye birika kama unavyoona hapo, na kugawa pipi kwa watu wanaopita karibu yake, na amejizolea umaarufu mkubwa sana nchini Ulaya. Ed China alikuwa mtu maarufu sana kwa kuhoji watu akiwa amekaa nao kwenye kochi. Kochi ambalo lina namba ya usajili, yani plate number, lina muonekano wa gari na lina kibali cha kutembea barabarani. Kama hiyo haitoshi, kila siku kochi hilo lilipita barabarani kwa muonekano wa rangi tofauti kulingana na maudhui ya mgeni atakayehojiwa siku hiyo. Sanamu inayoishi. Nchini Urusi, katika mji wa Moscow, kuna sanamu ambayo wakati wa mchana huganda kwa muonekano wa sanamu na kuwa kivutio kwa wapita njia ambao hutoa simu zao za mkononi na kupiga picha. Kama unavyojua dunia ya leo, maisha na matukio. Usije ukafanya kitu ukafikiri watu hawajakuona, utaumbuka. Sanamu hii ni mfano tu wa sanamu nyingi za aina yake ambazo hupatikana katika miji mbalimbali duniani. Kumbe basi sio Urusi peke yake, maeneo mengi duniani vituko vya namna hii hufanyika. Isaac Ho, huyu ni msanii kutoka Taiwan. Hii Taiwan ni Autonomous Region ya nchi ya China, ambaye anaishi Marekani. Umaarufu wake unatokana na uwezo wake mkubwa wa kuzunguka na ringi kwa muda mrefu bila kuanguka kama unavyomuona hapo. Hufanya kazi hii katika mitaa tofauti na kujipatia kipato. Ilimchukua miaka 4 kujifunza na kupata ustadi huo. Amepata kualikwa katika majukwaa mengi makubwa duniani. Kama umewahi kuwa mpenzi wa movie au sinema ya Transformer, msanii huyu kutoka nchini Finland alitumia dola 700 kutengeneza gari hili ambalo hulivaa na kutembea mtaani, na akiamua kwa kutumia magurudumu ya gari hilo kutembea na kuwashangaza watu mtaani. Siku moja akiwa katika muonekano wa kupaki gari hiyo, alitokea kibaka aliyedhani ni gari la watoto na kutaka kuliiba. Alipojaribu kuliinua ili aondoke nalo, ndipo msanii huyo alijitokeza na kutoa taarifa kwa polisi ambao walifika katika eneo hilo na kumdhibiti kibaka huyo. Usifanye hayo huku kwetu, utaumbuka kwa sababu watu watakuiba na wewe. Asante sana kwa kufuatilia makala hii mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe like, comment na subscribe. Tukutane katika video nyingine.